Jambo kubwa na sote tutakuwa tumeona thamani yake kuanzia hapa, maana profile inakwenda kutupeleka kwanza kufahamu vitu vingi, kuviainisha watu wakavifahamu ambavyo viko Micheweni, lakini kuwasaidia wawekezaji mbalimbali kufahamu fursa na maeneo ya uwekezaji ambayo yapo kwenye Micheweni. Lakini zuri zaidi, mimi napenda niseme ndugu washiriki, yapo mambo si tusitegemee mwekezaji wa nje. Maana tukitaja uwekezaji isionekane kama ni mwekezaji wa nje. Ndugu yangu hapo tunaeleza suala la upandaji wa minazi sijui na miti. Sasa hilo hatutegemei aje mwekezaji mkubwa, kwani si wenyewe hatuwezi. Tufuate tu pengine taratibu za kuomba maeneo, tuwekeze sisi wenyewe, ili watakapokuja wengine watakuwa hapa pamewekeza, hapa kwa vizuri. Tufuate tu zile taratibu. Wataalamu tunao wengi hivi sasa ndani wa kufahamisha na kuelekeza haya mambo kwenye sekta zote, waje watufahamishe. Tuombe tu tuanze kuwekeza sisi. Mabwawa ya ufugaji samaki manufaki hapo wanafanya wenyewe, hamfanyi wenyewe, mnafanya wenyewe. Kwa hivyo haihitaji, sio lazima apatikane mwekezaji kutoka nje, mengine tuyafanye wenyewe. Wale watakuja kwa mambo yao mengine ambayo pengine sisi hatuna utaalamu nayo, lakini wale ambao tuna utaalamu nayo basi tufanye sisi wenyewe.
Kwa hiyo sasa si dagaa tu kama vile ulivyoona, lakini hata mwani. Kwa hiyo haya yote haya ni masuala ya kuyazingatia na kuona kwamba kuna haja ya kubadilisha mindset zetu, sio kwa wakulima tu wa mwani, sio kwa waanikaji dagaa, lakini pia na kwa wavuvi wetu vile vile wabadilike, kwa sababu hata aina ya samaki tunakula sometimes, mvuvi amevua samaki toka asubuhi anakuja kukuuzia wewe saa 12 jioni. Vitu vyote ambavyo vimekuja samaki vishapotea. Sisi hatujui tunakula marehemu samaki.
Kuweka eneo kwa ajili ya utalii wa baharini, snorkeling. Huwezi kumpeleka mgeni kwenye snorkeling halafu anazamia anaona maji tu, hamna kitu. Sasa nadhani kuna haja tuwe na eneo ambalo litakuwa ni maalum, litatusaidia kwa utafiti, lakini pia haya masuala ya snorkeling yanaweza kufanyika hapa.
Pili, niongezee kwenye kuweka zip line, tunasema kutembea juu kwa juu kupitia katika nyuzi hizi. Hili ni fursa adhimu ambayo inaunganisha sehemu moja na nyingine, watu wanapita juu kwa juu kwa kuona zile fursa ambazo zipo. Na hili kwa mfano, naweza kutoa mfano kwa wilaya Micheweni, Ngezi, katika maeneo ya Ngezi, Mkia wa Ng'ombe, tunaweza kuanzisha kivutio hicho ambacho ukipita hicho unaweza kutoka katika sehemu moja ukapita baharini na ukaishia sehemu ya pili. Kwa hiyo unaona vile vitu vingi ambavyo viko baharini, ikiingia mikoko, akiingia samaki na mambo mengine.